Kosa pembejeo, pamoja na atakavyolalamika, lakini lazima mwisho wa siku lawama zake alete kwa serikali, atazielekeza kwa serikali. Kwa hiyo kitendo cha kushindwa kusimamia upatikanaji wa pembejeo kwa wakati, mnakuwa mnachonganisha serikali na wananchi, huku mkijua kwamba pembejeo nayo ni sehemu ya siasa. Kwa hiyo msipende kuichonganisha serikali na wananchi, kwa sababu serikali imeshatoa maelekezo yako direct, yako clear. Kumbushe dhamana mlionayo ya kuwatumikia wale ambao wamewaamini na kuwaweka katika nafasi zenu hizi mlizokuwa nazo. Naomba mtangulize maslahi ya wanachama wenu mbele kabla ya kitu kingine chochote kile, sababu wao ndio sababu ya ninyi hata kuwepo hapa mlipoketi sasa hivi.
Baadhi ya wakulima wamekuwa wakitorosha tumbaku badala ya kuuza katika vyama walivyopewa mikopo ya pembejeo, hivyo kusababisha wakulima waaminifu wanaouza tumbaku katika vyama hivyo kukosa fedha kwa ajili ya kuweza kulipa madeni. Hali hii imeathiri ustawi wa mkulima na pia inatishia uhai wa vyama.
Na uzuri, kila kinachotokea tunajaribu kushirikishana, na tunaposhirikishana ndipo naomba mawazo yenu kwamba naomba jamani, ili tutatue vipi, ili tutatue vipi, ili tutatue vipi, kwa vikao, sio kulumbana, sio kutukanana. Mimi ndugu zangu, kama tutayapokea na tutayafanyia kazi haya, mimi kama kiongozi wenu mlionichagua nasema tutayafanyia kazi, na naomba na nyinyi kwenye vyama vyenu mkayafanyie kazi. Tutatoka hapa tulipo, tutaenda mbele zaidi kwa hotuba tunazopewa na viongozi wetu.
Pembejeo kwa kweli ni kero, ni kero especially hizi za chakula ni tatizo kubwa, kwa sababu hizi toka mwaka jana tulizipigia kelele kama wakulima, tulizipigia kelele kwamba ni vema union yetu iweze kununua hizo nini pembejeo.
Za pembejeo. Wawe ni watu wa uhakika, kwa sababu wanaojitosheleza, ili wanapopewa hizo tenda waagize pembejeo zifike kwa wakati ili wakulima waweze kupata, maana vinginevyo wakichelewesha ndipo hata kipato kinapungua.
Athari ya baadhi ya wanachama wanaotorosha tumbaku inasababisha kwanza kushindwa kulipa madeni ambayo kutokana na pembejeo na mikopo mbalimbali ambayo wanakuwa wamekopa kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli za kilimo.
La uchelewaji wa pembejeo limekuwa likiathiri sana wakulima, kwa sababu pembejeo zikichelewa, mara zote wakulima wakiunga mbolea mashamba yao, mazao yao hayawezi kupata virutubisho kwa wakati. Lakini tukubali kwamba hakuna anayependa changamoto za kuchelewa kwa mbolea zijitokeze, lakini kuna mambo ambayo yanakuwa yapo juu ya uwezo wa viongozi yanayopelekea ucheleweshaji wa pembejeo.